Bwana Johnson Lazaro Moleli, Sports and Game, welcome first year sasa. Wanafunzi wanataka kujua majukumu ya Sports and Game ni yapi? Unaweza kuwaambia kwa ufupi?
Kama Wizara ya Michezo katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM mwaka 2024 2025 tuna matukio mbalimbali kwa ambayo yatawanufaisha mwaka wa kwanza wanaoingia kwa mwaka wa masomo mwaka huu na kwa ambao wanaendelea na masomo. Kwanza tuna IFM Bonanza. Hii ni bonanza ambayo itakuwa kabisa kama welcome freshers kwa ajili ya vijana wetu ambao wamejiunga chuo chetu katika mwaka huu wa masomo. Pia tuna IFM Jogging. Hii IFM Jogging itakuwa inafanyika kila weekend kama unavyoona katika bango letu hapa. Haya ni matukio ambayo yanakuwa katika wizara yetu. Pia tuna mashindano ya SHIMIVUTA ambayo tunatumaini kuja kusafiri mwezi wa 12. Au mashindano ya SHIMIVUTA na kukutanisha vyuo mbalimbali ambao wanufaika zaidi ndani ya mwaka wa kwanza ambao wanaingia sasa hivi ni wana fursa kubwa sana kuingia katika timu ya vyuo, timu mbalimbali. Kama inavyoonekana katika bango letu hapa tuna timu zaidi ya 5 ambazo zitashiriki katika SHIMIVUTA, na pia katika semester inayokuja, semester ya pili, tutamalizia na IFM Interclasses Competitions ambayo itakuwa ni mashindano ya intercourses ambayo tutakuwa na mashindano ambayo yatakuwa zaidi kama ya mwezi mmoja ambayo yatakuwa yanashindanisha wanafunzi ndani ya vyuo vyetu hapa. Kwa hiyo ni fursa mbalimbali kwa vijana wetu wa kike na wa kiume kupitia michezo mbalimbali kuweza kupitia platform hii kukutana na watu mbalimbali na kugain experience mbalimbali na exposure kupitia chuo chetu.
Okay, umeniambia kwamba kuna program mbalimbali ambazo unaenda kuziendesha. Wewe kama wewe kiongozi wa Sports and Game, majukumu yako hasa kwa ufupi ni yapi?
Kwa majukumu yangu hasa katika mambo kama hayo na katika mwaka huu 2023 25 ni kuhakikisha kwamba michezo inawafikia wanafunzi wote na wanafunzi wote wanapata kunufaika kupitia michezo katika chuo hiki, na kupitia michezo pia wanafunzi wanapata kufaulu au kukuza career zao, sana sana elimu, sababu tunajua kilichotuleta sana sana hapa kuhusiana na michezo ni elimu. Kwa hiyo nitahakikisha kupitia michezo vijana wanapenda kufaulu na kuweza kumaliza elimu yao waliokuja kuifuata katika chuo hichi.
Okay. Tunao vijana ambao wana vipaji, ambao wana talent katika masuala ya uchezaji wa mpira na wamekosa nafasi ya kuchezea timu kubwa Tanzania na kama si Yanga, kama Simba, okay. Nyie kama wanafunzi wa IFM hamwezi kuangalia kipaji bora cha mchezaji wa mpira ili kuweza kumpa nafasi kubwa zaidi, au ndo age ya kucheza mpira inakuwa imekwisha muda huo?
Sisi kama Wizara ya Michezo kupitia IFMSO 2024 2025 tuna mipango mbalimbali ya kuwezesha kwamba vijana wetu kupitia michezo na matukio mbalimbali katika chuo hiki wanapenda kufika mbali kupitia vipaji vyao. Kwanza kupitia mashindano ya vyuo SHIMIVUTA, tunakuwa na mascout mbali kutoka timu mbalimbali, kutoka Simba, Azam, wapi under 20s. Sababu tunaamini vijana ambao wanakuja sasa hivi sana sana wa freshers wanakuja mwaka wa kwanza ni vijana ambao below 22 to 21. Vijana ambao wana miaka kuanzia miaka 14 hadi miaka 22. Hata vijana hao wamekuja hapa kusoma, lakini pia kuachana na kusoma wana vipaji ambao tunajua tunavitambua. Ndio maana tumeweka mikakati ambayo tutahakikisha kwamba kupitia vipaji vyao wanapata kufika mbali, sio kielimu tu bali kimichezo zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na mascout katika interclass, tutakuwa tukicheza interclasses, ni tutakuwa tunaangalia ile best players. Kwanza tunakuwa na awards mbalimbali kwa sababu ya best players. Kwa kupitia awards za best players hizo, na tunajua chuo chetu kiko Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kitovu cha michezo Tanzania, si ndio? Kuna club mbalimbali, Azam, Simba, Yanga, wote wana vituo vyao hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kupitia chuo chetu tunaweza kuchukua vijana wetu na kuwapeleka katika zile center za michezo kwenda kwa majaribio mbalimbali kama trial mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao.
Okay. Umeniambia kuna SHIMIVUTA. Mtazamaji wa Kimaya TV na mwanafunzi wa first year anashindwa kuelewa nini maana ya SHIMIVUTA. Unaweza kumwambia kwa ufupi nini maana ya SHIMIVUTA?
SHIMIVUTA ni kifupi cha shirikisho la michezo katika ngazi ya vyuo vikuu.
Okay.
Vyuo vikuu au katika ngazi ya elimu ya juu wanaita SHIMIVUTA.
Nyie IFM mmekuwa muda mrefu mnashiriki SHIMIVUTA. Ni yapi malengo yenu ya mwaka huu kuweza kuhakikisha wanafunzi ama chuo kama chuo kinapata nafasi ya juu ama kuchukua ushindi katika ile mashindano baadhi ya vyuo vingine?
Kwanza nipende kuambia kwamba wanafunzi wanaokuja katika chuo cha IFM ni chuo ambacho ni chuo cha ubingwa, chuo cha ushindi. Katika mwaka jana SHIMIVUTA mwaka jana uliofanyika katika mkoa wa Iringa, tulipata kutoka na kikombe cha kikapu na kikombe cha netball.
Okay.
Pia kwa upande wa kikapu watoto wa kike walikuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Na katika mpira wa miguu tukiachana mwaka jana, miaka iliyopita nyuma tumeweza kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, kama so nadhani mara tatu mfululizo tumeweza kuchukua ubingwa. Umeona? Kwa hiyo ukija chuo cha IFM sana sana kwenye ngazi ya SHIMIVUTA hii ni chuo ambacho kinaogopeka sana, ni chuo ambacho kinaenda chuo shindani, sio mshiriki, ni chuo shindani. Tukienda kule tuna wapinzani wetu wakubwa, wengi wanatokea hapa Dar es Salaam, wengine wanatokea mikoa, wengine wanatokea mkoani, wanajua kwamba IFM ni chuo cha michezo. Na hata tunapoenda mwaka huu tunawaalika kuja na vikombe vyote tunavyoenda kushiriki navyo kupitia volleyball, basketball Mpira wa miguu na netball. Basketball na netball, basketball na volleyball ni both girls and boys, yani watoto wa kiume na watoto wa kike wataenda kushiriki katika mchezo wa basketball na volleyball. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki katika SHIMIVUTA mwaka huu, malengo yetu ya kwanza ni kuja vikombe vyote vitano au na hadi sita kama itawezekana.
Okay. Uliniambia kuna jogging. Utaratibu wa jogging ukoje?
Taratibu wa jogging, kwa sasa tumeanza kudaili wanafunzi ambao wanaanza kushiriki jogging. Sana sana tunawalenga wanafunzi wanaokaa hapa in campus, yani wanakaa hostel, sababu itakuwa rahisi. Sababu kwani jogging tumelenga kwamba jogging itakuwa inafanyika kila weekends. Weekend itakuwa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kamili. Tutakuwa tunapita route hapa maeneo ya Posta, kutoka chuoni kwetu tutapita njia ya Ikulu, tutaenda mpaka daraja la Salenda kule, tutapita station, tutarudi chuoni kwetu hapa. Lengo la kufanya jogging ni nini? Tumekuwa na magonjwa mbalimbali ambayo sio ya kuambukiza. Haya ni magonjwa tu ambayo yako yanakumba wanafunzi sababu ya kuwa na lifestyle mbaya. Umeona? Sasa kupitia jogging tunaweza fursa ambayo itasaidia wale ambao hawana vipaji. Mtu sio mcheza mpira, yeye sio mtu wa netball, sio mtu wa volleyball na ana kipaji labda kwenye michezo hiyo, lakini anaweza akashiriki jogging na akaweza kuimarisha afya yake ya kimwili na kiakili.
Okay, mazoezi ni afya, yanajenga mwili na yanajenga akili. Wewe kama waziri wa michezo, hebu jaribu kutumia Kimaya TV kuweza kumhamasisha mwanafunzi wa IFM ili kuweza kuhamasika na kujisajili zaidi katika jogging yetu ili kuweza kuijenga afya yake na pia kujenga akili yake na maarifa zaidi, na kueleza umuhimu kidogo wa hiyo jogging ikoje.
Kwanza nipende kwa hasa sana wanafunzi, sana sana freshers ambao ni first year wanaingia mwaka huu, kwamba kama unaingia kama certificate au unakuja kama diploma, unakuja kama bachelor, nipende kukuambia kwamba kupitia michezo katika chuo hiki utapata kuenjoy sana. Kwanza baba yetu Professor Josephat Loto au mkuu wa chuo ni mtu wa michezo, anapenda michezo sana. Hivyo basi nipende kukuambia kwamba kwa kama mwaka wa kwanza ukitaka kukutana na walimu wako, usocialize wengine na vitu vyao mbalimbali ambavyo viko nje ya academics kuhusiana na mambo ya maisha, cheza kwa mwana michezo. Either wanacheza basket, either wanacheza football, either wanacheza volleyball, netball, walimu wote wa hapa ndani ni wana michezo, wanashiriki michezo hiyo. Hivyo basi tunakukaribisha sana mwaka wa kwanza, tunakukaribisha kwanza wewe certificate, wewe diploma au wewe bachelor. Shiriki katika michezo hii kupitia mazoezi yetu ambayo yanaendelea sasa hivi. Tuko kwenye maandalizi ya mazoezi mbalimbali kwa sababu ya kwenda kushiriki SHIMIVUTA na pia mazoezi ambayo yanaweza kusaidia katika mashindano yetu ya ndani hapa. Hivyo basi ili uweze kusaidika ki academically au hata nje ya masomo, ukitaka kukutana na walimu wako kushirikiana nao vizuri zaidi, wewe kuwa mwanamichezo utanufaika. Vitu vyako vingine vitakuwa virahisi sana, utaweza kuongea na watu wengi, utaanza connection kubwa, marafiki wapya. Ndio nakukaribisha sana utumie platform hii kuweza kuji-increase na kuweza kupata exposure zaidi katika maisha yako ya elimu ya juu.
Turudi kwenye IFM Open Bonanza ipoje hiyo?
IFM Open Bonanza inakuwa ni bonanza ya siku moja ambayo tumelenga itafanyika ndani weekend within this month, yani tunamaanisha ndani ya mwezi huu wa 11 tunaenda tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya IFM Open Bonanza ambayo itakuwa ni bonanza ya siku moja, itaanzia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Itaweza kushirikisha michezo mbalimbali, michezo ambayo kama michezo yote ambayo ipo hapa chuoni kwetu. Kutakuwa na basketball upande wa girls and boys, kutakuwa na volleyball girls and boys, kutakuwa na football, kutakuwa na netball. Washiriki wote watakuwa ni wanafunzi, sio watu wa nje, wanafunzi. Hivyo basi ni fursa kwako mwaka wa kwanza, fursa kwako wewe mwana IFM kuja kuenjoy, kukutana na watu wapya, kutengeneza connection, kupata exposure, kukutana na walimu wako na watu mbalimbali wa michezo ili kuweza kujisaidia katika elimu yako uliokuja kuitafuta hapa IFM. Na kuamini kwamba IFM ni sehemu sahihi na hujakosea kuja IFM. Hongera sana.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Kimaya TV, nilikuwa na Jonas ambaye ni waziri wa michezo hapa chuo cha usimamizi wa fedha. Ameongea mengi, hasa amezungumzia na ile IFM Open Bonanza ambayo itafanyika mwezi huu Novemba.